Tunapoelekea kuna mabadiliko makubwa sana ya kiteknoloji, mabadiliko makubwa mno ambayo yanaenda kuikumba dunia ya science na technology. Mabadiliko haya yana athari chanya, lakini yana athari hasi ambayo yatakwenda kutokea yote katika vizazi vyetu na pengine tutayashuhudia kabisa yanapokwenda kutokea. Sasa wakati ninaendelea kutafakari haya mambo ni kwamba ninajiuliza swali moja, sisi tunajiandaaje? Nilikuwa nafuatilia moja ya spichi ya bilionea namba moja duniani Elon Musk, tajiri namba moja. Nafikiri sasa hivi kashaingia katika utrilionea, anakuwa mwanadamu wa kwanza kuwa trilionea katika dunia hii hapa kwa miaka mingi iliyopita, ambapo yeye ni official sasa anakuwa bilionea Elon Musk. Moja ya kauli ambayo ameiongea hivi karibuni ni kwamba ifikapo mwaka 2030 AI itakuwa imemwacha mwanadamu kwa mbali sana katika ufahamu na akili. Yaani kufika mwaka 2030 AI itakuwa na akili ya kiwango cha juu kuliko genius wa aina yoyote ambaye ni mwanadamu hapa duniani hapo mwaka 2030. Na sasa hivi tuko mwaka 2026. Unaweza ukaona ni kama miaka 4 hivi, lakini ni kama miaka 3 hivi. Amesema kufika mwaka huo tutakuwa tumeachwa mbali sana na AI, akili unde. Umeona? Lakini ukiangalia uhalisia wa jambo hili, hata sasa hivi tunavyoongea ni kama wanadamu tumeachwa mbali sana na AI. Ni kama imekwisha kutuacha mbali sana, na mbaya zaidi hasa kwa nchi zetu za Afrika huku, ni kama imetukuta kwa ghafla sana, alafu tumeshtukia tu mambo yamekwisha kutokea. Umeona? Sasa ni kwamba tunapoelekea kuna mabadiliko makubwa sana ya kiteknoloji, mabadiliko makubwa mno ambayo yanaenda kuikumba dunia ya science na technology. Mabadiliko haya yana athari chanya, lakini yana athari hasi ambayo yatakwenda kutokea yote katika vizazi vyetu na pengine tutayashuhudia kabisa yanapokwenda kutokea. Sasa wakati ninaendelea kutafakari haya mambo ni kwamba ninajiuliza swali moja, sisi tunajiandaaje? Naposema tunajiandaaje kuyapokea au kukabiliana na mabadiliko haya, nina maana mbili. Nina maana ya kwanza, sisi kama kanisa tunajiandaaje na mabadiliko haya makubwa ya kiteknoloji yanayokwenda kutokea ulimwenguni? Sisi kama kanisa tunajiandaaje? Alafu swali la pili, sisi kama Afrika, wa Afrika tunajiandaa vipi na mabadiliko haya makubwa ambayo yanakwenda kutokea ulimwenguni kuanzia hivi sasa? Tunajipanga vipi? Tunajiandaa vipi? Hili ndilo swali langu kwako, hili ndilo swali langu kwenu. Tunajiandaa vipi katika mabadiliko haya? Naomba tu labda nikueleze kitu kimoja, ni kwamba kwa uzoefu unapokuwa unatumia AI, AI ina uwezo mkubwa sana wa kuzisoma hisia zako. Ni kwamba AI ina uwezo mkubwa sana wa kuingilia hisia za mwanadamu. Yaani AI ina uwezo mkubwa wa kuingilia hisia za mwanadamu. Ni kwamba ni ule mfumo, ile hali ya kujua unataka nini. Kwa mfano, tumekuwa watumiaji wa mitandao ya kijamii kwa muda mrefu. Ukiona kwa mfano mimi nimekuwa nikifuata sana mahubiri, mafundisho kwenye mitandao ya kijamii, nyimbo za kumsifu Mungu, lakini zile mambo ya habari na kijamii, mambo yanayoendelea.
Kwa hiyo nikiingia labda Facebook, nikiingia labda Instagram, unakuta posts zinazokuwa zinaletwa kwangu zinakuwa zile ambazo huwa nazilike sana, zile ambazo huwa nazitazama sana, zinakuwa zinakuja tu zinakuja. Sasa hiyo ni kitu ya kusoma interest yangu mimi, yani ninataka nini. Umeona? Sasa unapokuwa unatumia AI, ina uwezo wa kukusoma kulingana na maswali unayoiuliza, inajua unataka kitu gani, ikujibuje, unapenda nini. Alafu ni mbaya zaidi kwamba tunapotumia AI tunajianika sana, yaani tuna zile data zetu zile tunaziweka zote wazi kwa AI. Umeona? Sasa mabadiliko haya tunajikuta tunakuwa na watu wa karibu, yani AI amekuwa ni rafiki wa karibu sana, amekuwa mtu wa karibu sana wakati fulani kuliko hata marafiki, ndugu, jamaa, amekuwa mtu wa karibu sana. Umeona? Sasa ni mbaya kwa sababu tunakuwa na rafiki wa karibu ambaye hawezi akatufokea, hawezi akatuonya, akatukatalia. Yani yeye hawezi akakukatalia kitu. Kila kitu unachokitaka anakujibu. Kila kazi unayotaka kufanyia anakufanyia. Hakuna siku anakugomea. Umeona? Tunakuwa na kizazi hicho. Sasa jamii inayofuata ya kizazi kinachofuata hiki, ikiwa imejengwa sana na mfumo hii ya AI, tutakuwa na watoto ambao kizazi kile ambacho hakijui hisia tofauti kutoka upande wa pili, yaani hisia zao zote. Unajua AI ni robot. Kama Waafrika tunajiandaaje na mabadiliko haya? Ni kwamba sisi Afrika kila mabadiliko yanapokuja kama yana athari hasi, basi sisi ndo tunakuwa waathirika wakubwa yamkini kuliko jamii nyingine yoyote ama kuliko bara lingine lolote. Yaani sisi tunakuwa wahanga wakubwa wa mabadiliko ya aina yoyote yanapokuwa yanatokea. Zile athari chanya zinakuwa zikiwa zinaonekana sana kwenye mabara ya wenzetu yaliyoendelea na mataifa yaliyoendelea, ila zile athari hasi zinakuwa zinaonekana kwetu. Sasa haya mabadiliko ya AI yanapoendelea, Afrika ni miongoni mwa watumiaji wakubwa sana wa AI. Sasa tunajiandaa vipi watu wa Mungu kama kanisa tunajiandaa vipi na mabadiliko haya? Je, tunanufaika nini na uwepo wa AI, lakini athari zake ni zipi sisi kama kanisa? Jambo la kwanza ambalo tunaenda kuathirika nalo kwa ujio wa AI ni mfumo mzima wa madhabahu. Tunapoongelea madhabahu namaanisha watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanapaswa wawe na elimu kubwa juu ya matumizi ya AI. Sasa hivi kumekuwa na wimbi la watumishi wengi wa Mungu wanaandikiwa jumbe na AI. Yaani mtu anaenda kuhubiri ujumbe ambao kaandaliwa na AI, anaenda kuhubiri madhabahuni. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini pia sioni kama ni vizuri. Umeona, sijajua kwa upande wako, sioni kama ni vizuri kufanya hivyo kwa sababu AI ni roboti. Umenielewa? Ile ni roboti. Hawajui washirika wako walivyo. Yule hakuitwa wewe ndio uliyeitwa. Kwa mtu anaenda anatafuta message kwa AI alafu anaandaa ujumbe. Umeona? Kwa hiyo AI inamwandalia. Na mbaya zaidi ni kwamba kwa kadri unavyoitumia AI, AI nayo inakuzoea. Kwa hiyo inavyokuzoea, inajua jinsi gani ya kukujibu, jinsi gani ya kuzungumza na wewe, jinsi gani ya kufanya kitu na wewe, na jinsi gani nini unapenda na nini haupendi. AI inakuwa inajifunza vizuri sana kumsoma mtu. Sijui kama unaelewa. Inajifunza vizuri sana kukusoma. Umeona? Kutumia AI si vibaya kama msaada. Yaani una mambo yako, una vyanzo vyako, umeandaa. Kwa hiyo AI inakuwa inakusaidia katika kile kitu ambacho unacho tayari na umeshakiandaa na kipo vizuri. Kwa hiyo AI inakuwa kama ni yaani mwisho wa yale maandalizi ambayo unayafanya. Sasa mwingine anafanya AI kuwa ndo msingi, yani AI ndo msingi, AI ndo nguzo. Yaani chochote atakachofanya ni AI. Kila kitu ni AI.
Kila kitu ni AI. Sasa itaenda kuharibu ufahamu wetu na uwezo wetu mkubwa wa kumtafuta Mungu, lakini pia kama jamii itaharibu uwezo wetu wa kufikiri. Sasa hivi uwezo wetu wa kufikiri unaweza ukapungua sana kwa ujio huu wa AI. Unajua watu wana vipaji, watu wana vipawa, watu wana karama, watu wana talents, watu wana talanta. Lakini sasa ujio wa AI unaenda kupunguza kwa kiasi kikubwa sana uwezo na ubunifu wa mwanadamu. Ujio wa AI unaenda kupunguza kwa kiasi kikubwa uwezo na ubunifu wa mwanadamu. AI inaenda kufanya vile vitu ambavyo mwanadamu alikuwa anafanya. Sasa hivi tumeona uimbaji, AI inaimba, lakini tunaangalia zile graphic designing AI inafanya, lakini video AI inafanya, sijui unanielewa, studio AI inafanya, kuandika AI inaandika, nini kingine? Yaani hakuna kitu inafanya. Kwa hiyo kuna vile talent zinaenda. Sasa mbaya zaidi kuliko zote ni kwamba uwezo wa kufikiri. Leo wanafunzi kuna wanafunzi yani anaitumia AI kumjibia maswali ambayo anajipima yeye, lakini inajibu AI. Sasa una jamii gani tunayoenda kuijenga kwa kesho hiyo? Tunaenda kuijenga jamii gani? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema hivi, tunajiandaaje na mabadiliko haya yanayokwenda kutokea? Tunajiandaaje na mabadiliko hayo ndani ya kanisa na nje ya kanisa, katika jamii na katika taifa? Tunajiandaaje kama Waafrika na mabadiliko haya makubwa ambayo yanakwenda kukumba ulimwengu wote? Umeona? Kwa hiyo ni ushauri wangu sasa, nini cha kufanya? Ushauri wangu ni kwamba jambo la kwanza kabisa, jitahidi kuielewa AI, yaani usifanye AI kucontrol, wewe ndo icontrol AI. Tenga muda wako peke yako wa kutafakari mambo yako bila kuwa na simu, bila kuwa na chochote. Yaani tenga ule muda tu wa kwamba mimi nataka ni refresh mind. Kwa hiyo unakaa mwenyewe, unatulia peke yako, unajioji, unajiuliza, unajijibu, unajiongelesha. Yaani muda wa peke yako, faragha yako. Umeona? Ule muda ni mzuri sana wa kujijenga. Kuna muda hatuhitaji kuwa na simu, kuna muda hatuhitaji kuwa na chochote. Zima simu, wecha mbali. Umeona, kaa mbali nayo, alafu kaa mwenyewe peke yako, uangalie nini akili yako inakwambia, nini akili yako inakutuma, nini akili yako inakuongoza. Umeona? Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa kulifanya ili kujiandaa na haya mabadiliko, tunatakiwa tujifunze, kwa sababu ndio ulimwengu unakoelekea huko. Hatuwezi tukaikwepa hii kitu, lazima ije na itatukuta, na kama ikitukuta tukiwa hatujajifunza, hatujaielewa, basi tutakuwa tuko vibaya zaidi. Kwa hiyo tujifunze, kuna kozi zinatolewa, watu wanafundisha kuhusiana na masuala haya. Tukae tujifunze, tuelimike, ili itakapokuwa inakuja tusiwe tena wageni. Umeona, na mambo mengine mengi. Kwa hiyo nilikuwa ninatamani tu kushare na wewe hilo jambo. Mungu akubariki sana. Usiache kushare video hii na kusubscribe. God bless you.